Kuna kikundi cha watu ambao jeshi la polisi au vyombo vya ulinzi na usalama na unyeti wake wakipeleleza jambo lolote, wao wanaingilia. Tena wanaingilia sana, na wanaingilia kwa kufundisha majeshi yale yafanyaje kazi, na hasa jeshi la polisi. Inanitia mashaka sana. Niwaombe sana kwamba wasilazimishe kujenga uadui na majeshi yetu, wasilazimishe kujenga uadui na jeshi la polisi. Wajua haya wanayafanya yote kwa sababu ya usalama uliopo. Wajitahidi sana, narudia, wajitahidi sana kushirikiana na majeshi yao, wajitahidi sana kushirikiana na majeshi yao, wasilazimishe kujenga uadui na majeshi yetu. Na ninajiuliza, unapojenga uadui na majeshi yako unatuma na nani? Kwa faida ya nani? Ili kiwe nini? Nataka Watanzania hilo mlielewe. Mimi ni mtu niko humble, mimi sio mtu wa siasa, lakini ninakwenda kwenye maadili yangu ya kazi. Hata siku moja hamjasikia IGP anazungumza mambo ya siasa, lakini kuna watu ambao aidha kwa kutumwa au kwa faida yake binafsi wanataka nchi yetu isikalike, ionekane serikali yetu imeshindwa. Lakini niwaambie, hawa ndugu zao wanaowatuma hawatapata nafasi. Sisi tuko imara, wananchi wetu tuko imara, na ndio maana unaona wengine hata mauaji yalipokuwa yanafanyika Kibiti, watu wetu wanakufa, wengine wanasherehekea, wengine wanafurahia. Sasa ni swala la kujiuliza, je, tuko pamoja nao? Hebu waandishi wa habari fikirieni, siku 9 askari wanazunguka, askari wanazunguka, hawalali, wanaingia apartment moja, wanaingia apartment nyingine, moja nyingine, wanahangaika. Lakini mtu kwa kutumia social media amelala na mke wake, ana kiyoyozi, ana challenge kazi zote za polisi, anafundisha kazi zote za polisi. Mimi nasema ukiamua kujenga uadui na majeshi yetu, nikwambie utakuwa salama, kwa sababu tutajua kuna mtu anakutuma. Wewe hauna thamani kuliko nchi yetu ya Tanzania. Na wao wajue wanaweza kuyasema hayo kwa sababu babu zetu walilinda usalama wa nchi hii, na ndio maana tupo na usalama wetu. Kwa hiyo watu wachache wasije wakatumiwa na watu wengine wa nje wakifikiri kwamba wanaweza kuondoa usalama wetu na nchi yetu isitawalike. Nasema nchi yetu iko shwari na itaendelea kuwa shwari, na hawa nafikiri niliposema kwamba nitawagonga kwa mujibu wa sheria, lakini bado mimi nasema unapomchokoza, unapoanza mbio, twende tufike mwisho, au sio? Twende tufike mwisho. Huko wataka kwenda sisi hatuwezi kuachia, kwa sababu tukiachia ina maana watakwenda, watajipanga, watakuja. Na mwisho wa siku nitafurahi sana nikipata hawa jamaa, aidha kama watakuwa wako hai au kama watatangulia mbele ya haki. Lakini waandishi niwaambie, hawa ambao maadui zetu ni hawa.